Hasa wanatakiwa kulima ili shamba lote liishe. Hasa mimi hawa kwa sababu taasisi yangu nawapima kwa kazi nao wanaofanya. Sasa hivi na visingizio, nikiambia hasa mimi nahitaji mbegu, ananiambia nani, katibu mkuu, shamba letu bado halijakamilika. Sasa mimi ninachotaka mmalize kazi yenu, maji yapite, hasa akose kisingizio. Sasa hivi unaona taasisi yangu ya wakala wa mbegu wameshindwa kulima, watalima nini sasa wakati maji hamna, ni pakavu. Sasa nyinyi mnaendelea tu, mnaendelea tu. Sasa tuwapime, tunawapima na sisi kwa utendaji kazi wenu, lakini zaidi kwa matokeo. Lakini sasa nikiusema na leo silikuwa nimesema aje hapo mwenyewe bosi mwenyewe. Yuko wapi Rukoro mwenyewe?
Ndio, na jana nimeongelea hata kwenye simu.
Yuko wapi bosi wako? Mfikishie salamu. Mfikishie tu salamu kwamba nimefika mimi, katibu mkuu anajua mimi nakuja, alafu hajakuwepo yeye. Alafu mimi ndo mka kumlipa hela. Lakini when comes kwamba hana hela, simu yangu anaijua. Mimi nakuja site, yeye amekaa tu huko. Yaani yeye ni bosi kuliko mimi. Haya. Mwambie tarehe 3 mwezi wa 7 saa 3 asubuhi aje ofisini kwangu Dodoma. Umweleze kwa msisitizo, sawa? Tarehe 3 mwezi ujao, wangapi? Wa 7 saa 3 asubuhi tuonane Dodoma. Sawa? Bila kukosa. Hebu labda wewe tupatie sababu dhamini mipango yako mahususi ambao unadhani ndani ya mwezi mmoja utakuwa umeshakabidhi kazi. Vinginevyo utakuwa tunakuongezea muda tu. Sasa hivi tunajua tuko mwezi wa 7, wa 8, wa 9 tunaanza tena, mvua zinaanza za vuli. Utasingizia tena. Sasa nani atakuwa hapo kuongezea muda mpaka mwezi wa 9? Mimi mwezi wa 8 namaliza mkataba. Vinginevyo utakuwa unafanya tu kwa mapenzi yako, unafanya tu bure kama unatoa sadaka, alafu then I don't pay you.
Kokoto tuna simenti tunayo, mchanga tunao, na mheshimiwa umeona stock tumeweka pale, lakini tunayo tunachukua hapa kijijini, tuna fundo, tuna biu kubwa la mchanga ambao sisi kwetu material sio tatizo kama mchanga. Kokoto ambayo tunaiendea zaidi ya kilomita karibu kilomita 150, hiyo ndio tatizo.
Mradi ni mzuri kwa sababu tumeufurahia, utasolve changamoto ambayo tumekutana nayo ya maji. Lakini uchelewaji wa mradi huu umesababisha changamoto kubwa ambapo wakulima hawatapata mbegu. Kwa msimu huu ambao tuko nao, tulitarajia kulima hekta 393 na kupata zaidi ya tani 1193 za mbegu bora za mpunga ambazo zingeenda kwa wakulima. Lakini kutokana na kuwepo kwa mradi na uchelewaji wa mradi huu, tumelima hekta 100 tu na kutarajia tani 300 tu za mbegu ambazo tutazipeleka kwa wakulima. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakulima wetu wengi watakosa mbegu bora za mpunga kutoka kwetu, kwa sababu hili ndio shamba pekee la mbegu. Ukiachana na hili shamba, hakuna shamba lingine la mbegu ambalo unaweza kupata mbegu za mpunga. Kwa hiyo imetuathiri sehemu kubwa, lakini changamoto ambayo tunaiona mbele kwamba mkandarasi kadri anavyochelewa kumaliza na msimu ujao pia tatizo litaendelea. Wakati msimu angemaliza mapema, msimu ujao sisi tungejitahidi kukompensate zile hekta 300 ambazo hatujalima tuzilime msimu ujao ili wakulima wasikose mbegu.